Everlasting Father. Clap our hands to greater God. If you believe the greater God in your life, just clap our hands to greater God. If you believe he's your hero, clap our hands to him. Clap our hands to Jesus. Clap our hands to Jesus. I repeat again, clap our hand of praise. Because of the season of praising everlasting Father. We are the season of glorifying everlasting Father. Clap our hand to Jesus. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. I remember when I was praying this morning, I started asking God, nikaanza kumuuliza Roho Mtakatifu. Sina mazoea ya kumuuliza Mungu mara kwa mara, ninapenda kumuuliza Mungu Roho Mtakatifu. Praise God, hallelujah. Kwa kuwa ni nani awezaye kumsogelea Mungu? Hakika ni hakuna awezaye kumsogelea Mungu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu sana. Lakini nani rafiki yetu? Ni Roho Mtakatifu. Praise God, hallelujah. Roho Mtakatifu ndiye rafiki ambaye unaweza kumuuliza maswali na kujibu right on time. Praise God, hallelujah. Na hichi kimepelekea kwamba Wakristo wengi hawafahamu, hawana mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. That's why every time they ask God Father, you can't ask God Father, ask God Son. Lazima muulize Roho Mtakatifu. Praise God, hallelujah. Kwa sababu Mungu ukimuuliza maswali hana muda wa kujibu wewe. Praise God, hallelujah. Ndio maana nimekuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Praise God, hallelujah. Na ndiye anayatamia kanisa. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ndio ana full instruction ya nini? Ya kanisa. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. So when I was praying, I started asking God. Nikamuuliza Mungu Roho Mtakatifu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, sina uwezo wa kumuuliza Mungu Baba. Nina uwezo wa kuuliza wewe Roho Mtakatifu kwa kuwa ni rafiki yangu. Kwa kuwa mimi na wewe tunakaa pamoja. Praise God, hallelujah. Tunaongea mara zote asubuhi, mchana, jioni. Praise God, hallelujah. Nikamwambia how can I stand? Kuna somo alikuwa anifundisha to teach you. Praise God, hallelujah. Kwa sababu ukiandaa somo kwa uwezo wako, you will destroy the people of God. Praise God, hallelujah. Kanisa lolote la Mungu, spiritual church, neno linatoka kwa Mungu mwenyewe. Praise God, hallelujah. The whole instruction is from above. Praise God, hallelujah. Kanisa la Mungu halifundishwi kwa sababu ya mapokeo au kwa sababu ya vitabu vya waandishi fulani. Praise God, hallelujah. Mtumishi yote wa Mungu ambaye ameitwa kwe na Roho wa Mungu anafanya kazi ndani yake. Praise God, hallelujah. Na ule utatu mkamilifu ndani yake, siku zote kanisa linapokea instruction from above, hata mafundisho pia. Praise God, hallelujah. Mafundisho ya mtumishi wa Mungu wa kweli hayatoki kwenye chuo cha Biblia. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mafundisho ya mtumishi wa Mungu wa kweli always is come from above. It instruction kwamba I need my people to hear this. Praise God, because you are here for Jesus. Remember one thing, you are here for Jesus. You are not here for Prophet Sanga. Praise God, hallelujah. Kama nitawafundisha watu wa Mungu kwa kuelewa au kwa uelewa wangu wa kusoma Biblia, praise God, nitawapoteza. Praise God, hallelujah. Kama kanisa la Kristo lazima ni obey the instruction from above to teach the people of God. Praise God, hallelujah. Ukiwafundisha kile ambacho Bwana amesema wafundishe, watafunguliwa. Praise God, hallelujah. Na watasema kwamba hakika hili neno linanihusu mimi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. So I started asking God katika somo alikuwa anifundisha kwa ajili ya kufundisha wewe. Praise God, hallelujah. Kwa kuwa Mungu anataka kufundisha wewe, kwanza anamfundisha mtumishi wake. Praise God, hallelujah. Anamfundisha, baada ya kufundisha, anapokufundisha wewe mtumishi wake, ndio maana yake ni kwamba anawafundisha hao wanaowaongoza. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo unachukua kile ambacho yeye amekufundisha na unapelekea nini wao, sio unakichukua kile ambacho labda mtumishi fulani au nabii fulani kaandika kitabu fulani, unachukua hicho kitabu kwenda kuwafundishia watu. Praise God, hallelujah. Listen to the Holy Spirit. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo nikaanza kuangalia Kuona the way watumishi ambao Mungu aliwaita wanaiacha njia ya Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Basi ukapita, it was kama ilikuwa kama movie. Nikaanza kufikiria, ikanijia tu, nikaanza kuona yani. Sasa nikaanza kuuliza where I'm going. Praise God, hallelujah. I was asking Holy Spirit. Nikamwambia siwezi kumwambia Mungu Baba, ila nauliza Roho Mtakatifu, wewe ni rafiki. Je, niko kwenye njia sahihi? Praise God, hallelujah. Kwa sababu unafika tu unaingia hofu, unaingia uoga. Umeelewa vizuri eh? Unaingia uoga kwa sababu ukianza kuangalia kwamba kama Mungu aliweza kumruhusu Nebukadreza awe mfalme katika Israeli, praise God, hallelujah. Na Mungu awe ni Mungu wa Nebukadreza, praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Lakini baadaye tunaona Nebukadreza anakengeuka, lakini Nebukadreza hajui kama amekengeuka, praise God, hallelujah. Lakini Mungu anaondoka, praise God, hallelujah, katika nyumba ya mfalme nini? Nebukadreza anakuwa sio kiongozi tena, praise God, hallelujah. Na akimwacha Nebukadreza akiendelea kuangamiza watu wa nini? Wa Mungu, praise God, hallelujah. Na kwenda kumwabudu Mungu nini? Mwingine, praise God. I don't know if you're getting my point. Mungu anamwacha Sauli kuwa mfalme, praise kutoka kwake, na watu hawajui kama Mungu kamwacha Sauli. Are you getting my point? Praise God, hallelujah. Na bado Sauli anazidi kutawala na anazidi kutoa instruction, praise God, hallelujah. Na anasema Mungu amesema, praise God, hallelujah. Na watu wanajua kabisa kwamba huyu Sauli ni nabii wa nini ambaye Mungu ni mfalme ambaye Mungu fanya nini? Kamweka. Praise God, hallelujah. I was asking God. Namuuliza Mungu Roho Mtakatifu, don't leave me. Don't leave me. Kwa sababu hakuna mzigo mzito kama Mungu amekuacha and you don't know kama Mungu amekuacha. Na bado people they are trusting you kwamba God is with you. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are you getting my point? Praise God, hallelujah. Alafu baadaye ukija kujua Mungu amekuacha. I don't know if you're getting my point. It's pain. Praise God, hallelujah. I don't know if you get my point. Kwa hiyo nikamuuliza Roho Mtakatifu ambaye ni rafiki, nikamwambia how can I stand? Because I'm not holy. Praise God, hallelujah. Maana hakuna aliye mtakatifu nani ya Mungu peke yake. Praise God, hallelujah. Okay, I ask you Holy Spirit because you are my friend. Praise God, hallelujah. Please help me to stand. Praise God, hallelujah. Help me what? To stand. And help me to stand. Help me to stand. Kwa sababu navyoona the way watumishi walioitwa wameacha njia ya Mungu, our people they still trusting them. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Bao wanaoamini. It's pain. Praise God, hallelujah. Utakuta mtu anaamini labda milioni 1 au anaamini 100,000. Praise God, hallelujah. Na wote hao wanakwenda kuzimu. I don't know if you're getting my point. Praise God, hallelujah. Wanakwenda wapi? Because yule unayemwamini, praise God, hallelujah, ndio Mungu wako. Are you getting my point? Praise God. Why we believe the God of Abraham, Isaac, and Jacob? Praise, because he's a living God. He was working with them. Praise God, hallelujah. Why we call the God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob? Kwa sababu tunaamini kama Mungu aliye hai alikuwa pamoja nini na wao. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. That's why we get connection kwa sababu nini? Mungu alikuwa hai, kwa nini? Alikuwa na wao. Why we say that we call God of Elijah, God of Moses, God of Joseph. Praise God, hallelujah. Because we believe, praise God, according to the word of God. Na tunaamini Mungu kwa nini anatembea na wao. He was with them. Praise God, hallelujah. Sasa je, when you under prophet or any servant of God, alafu kata njia ya Mungu na hujui, now you trust. And at the end of the day, you realize kwamba God is no longer with him. It's painful. Praise God, hallelujah. Inafanya nini? Inauma. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo nikamwambia Roho Mtakatifu, mimi sina kanisa, hili kanisa imesema the Power of God Family Ministry. Yaani familia ya Mungu. I can't teach your people. Just know that. Kwamba siwezi kuandaa chochote wala sina cha kuwafundisha watu wa Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. It's only you. You have a way to teach them. I give you my mouth, I give you my soul, I give you my heart, I give you my spirit. Control. But don't allow me to speak with your people. Praise God, hallelujah. Nikaambia kama napo kwenye madhabahu katika hema yako usiruhusu kabisa mimi kama Sanga niongee. Allow You to talk through my mouth. Kwa sababu haya mambo ukiangalia it's easy but yanatisha. Yanafanya nini? Yanatisha. Praise God, hallelujah. Jamani, unajua kuitwa mtumishi na Mungu akakuamini akakupa watu, it is not easy. So nini? Sio kitu nini? Sio kitu kidogo. Praise God, hallelujah. Na Mungu ni kwamba the more you do mistake morning, hayuko na wewe muda huo huo. Are you getting my point? Kwa sababu mpaka unaelekea kwenda kukosea, jua Roho Mtakatifu ndio yuko karibu na wewe kuliko mtu yoyote duniani. Do you know it? Do you know it? Kwamba Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe kuliko mtu yoyote, hata mkeo. Do you know it? Eh? Kwamba Roho Mtakatifu ndio yupo karibu na wewe kuliko mtu yoyote, kuliko nini? Kitu chochote. Hata unywele wako haupo karibu na wewe kama Roho Mtakatifu. Hata sense za mwili wako hazipo karibu karibu nini? Roho is operating in the spiritual realm. Anaona vitu kabla wewe kwa nini haujaona. Praise God, hallelujah. Ndio mtu wa kwanza ambaye anaanza kuongea na wewe kabla akili yako haijaongea, roho yako haijaongea, moyo wako haujaongea. Praise God, hallelujah. If there are anything bad, if you are going to do something against God. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Let us allow the Spirit of God to control our body. Praise God, hallelujah. Acha turuhusu Roho wa Mungu atawale. Praise God, hallelujah. Nikamuuliza nikamwambia, how can I stand? Kwa sababu naona safari ni ndefu na haya maono ni makubwa. Praise God, hallelujah. Maono ni makubwa sana. Safari ni ndefu. Praise God, hallelujah. Nitasimama mpaka mwisho. Praise God, hallelujah. Ni nani? I'm not perfect. How can I stand? I ask Holy Spirit. You will. Nikamwambia, in the which way I can stand? Kwa sababu hata hao pia waliitwa. Praise God. Mbona haukuwatetea? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Akaniambia kwamba walikuwa hawana muda mwingi wa kulishirikiana mimi. Praise God, hallelujah. Hawana nini? Aufanyeje? Walizoea neema iliyozidi sana kwao. Walifanyeje? Iliyozidi sana nini? Kwao. Kwa wakaanza kufanya vitu, praise God, hallelujah, kwa kutumia ile grace waliokuwa nayo. Mamlaka kwa nini? Waliokuwa nayo. Wakasahau kwamba yuko Roho Mtakatifu ambaye unahitaji kumuuliza anything coin. Praise God, hallelujah. Kila kitu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus.